Mara ya kwanza kwa operesheni kama hii wiki 3 zilizopita, tarehe 7 Agosti, mamlaka ya afya ya SHA ilisimamisha huduma zake kwa vituo 40. Leo hii idadi ikiongezeka na vituo 45 zaidi kwenye orodha. Kwa jumla hospitali na kliniki 85 kote nchini sasa zimeondolewa kwenye mfuko wa bima ya SHA kwa madai ya ulaghai. Kaunti ya Mandera inaongoza kwa visa vya udanganyifu wa malipo ya bima hii, huku majina 10 ya kati ya yale 45 yaliyochapishwa leo yakiwa kutoka kaunti hiyo. Wiki 3 zilizopita, kaunti hii ya Mandera pia ilikuwa na visa 8 ikifikisha idadi ya kliniki hospitali zilizozuiwa kutoka Mandera kufikia 18. Nairobi inafuatia na visa 10 huku 9 vikiwa ni vya awali. Kaunti ya Homa Bay ina vituo 9 vilivyofutwa kwenye SHA na kufikia sasa vituo vingine 5 vipya vimeingia kwenye orodha. Kaunti ya Bungoma ina vituo 7 vilivyoathirika baada ya kituo kimoja kujumuishwa kwenye 6 vya awali. Katika kaunti ya Kisii, orodha hii mpya imesitisha SHA kwenye vituo 6 huku kaunti ya Kisumu vituo 5 vikiathirika baada ya viwili kujipata pabaya. Kaunti ya Wajir ina vituo 4 vilivyositishwa huku taasisi 2 zikiwa mpya na 2 za awali. Waziri wa Afya Aden Duale amekashifu wamiliki wa hospitali zinazohusika na ulaghai wa bima ya SHA akisema serikali itaendelea kuwachukua hatua.
Any facility, both public, private, faith-based, have individually contracts with the Social Health Authority. So this is a final warning that we are watching any facility, any doctor, or any patient to be involved in fraudulent activities will be held liable and will face the full force of the law.
Ripoti ya ugatuzi zinaonyesha mbinu mbalimbali za ulaghai huku baadhi ya vituo visivyo na vitanda vinawakilisha madeni ya kulazwa kwa wagonjwa. Wizara ya Afya yasitisha huduma SHA vituo 45 yakemea ulaghai, wananchi watakiwa kuripoti na kuwa waangalifu zaidi. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Frida Karimi.